Akizungumza na timu ya Umoja wa Ulaya EU iliyofika ofisini kwake Vuga kutaka kujua hali ya Zanzibar na maendeleo yake chini ya serikali ya Umoja wa Kitaifa, Mheshimiwa Hemed amesema fursa za sekta ya uchumi wa buluu zikiwemo utalii, mafuta na uvuvi zinalenga kukuza kipato cha nchi kwa zaidi ya asilimia 60, hatua ambayo itapelekea kufikia malengo ya kimaendeleo.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tumeipa kipaumbele sana suala zima la uchumi wa bluu, na kuthibitisha hayo tayari kuna hatua kubwa sana ambayo imeshachukuliwa, ambayo tunaamini hatua hizo zikimalizika, basi Wazanzibari watafaidika kwa kiasi kikubwa kupitia juhudi za Mheshimiwa Rais namna gani ya kuendeleza huu uchumi wa bluu.
Akizungumzia hali ya kisiasa, ameelezea timu hiyo kuwa Zanzibar ipo katika hali ya amani na utulivu chini ya uongozi wa Rais Dr. Mwinyi, ambapo ushirikishwaji wa vyama vinavyounda serikali ya umoja wa kitaifa ni wa kuridhisha na uliozingatia usawa wa kijinsia.
Siasa ya Zanzibar inaendelea vizuri na hali ya nchi kwa maana ya serikali ya umoja wa kitaifa inaendelea vizuri na kila kitu kwa kweli tunakwenda vizuri, na kimsingi swala la uchumi linaendelea vizuri kwa sababu ni projekti nyingi ambazo sasa hivi serikali tunazisimamia, na nimewaeleza kwamba kila tunachokifanya tunafanya kwa ushirikiano wa pamoja. Hakuna mtu ambaye anabaguliwa katika hili na hakuna mtu ambaye mawazo yake hayachukuliwi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Ushauri kwa Afrika kwenye nchi zinazounda Umoja wa Ulaya, Bi Amina Guerfi, ameeleza kufurahishwa na hatua iliyofikiwa Zanzibar na kuahidi kuwa Umoja wa Ulaya utaendelea kushirikiana na Tanzania ili kuendeleza utulivu uliopo Zanzibar. Nikiripoti, mimi ni Wasila Nasor, ZBC.